Yo, yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile, tukuweza ku unlock the information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970 alizaliwa mtoto mmoja ambaye tunaweza tukamuita Genius, na wazazi wake wakampatia majina ambayo anafahamika kama Rugemalira Mtahaba, au wengi tulikuwa tunamfahamu kama Ruge, au wengi walikuwa wakipenda kumuita Scofield, wengine walikuwa wakipenda kumuita Jasiri Mwongoza Njia. Ameweza kuishi miaka kadhaa ndani ya kipindi cha maisha yake, lakini pumzi yake iliweza kukata siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019. Hapo ndipo mwili uliweza kutenganishwa na roho, inamaanisha kwamba Ruge aliweza kupoteza uhai wake mwaka 2019, ilikuwa ni mwezi wa pili na ilikuwa ni tarehe 26, siku ambayo ametuachia majonzi makubwa wa Tanzania wote. Sasa kikubwa ni ile siku ambayo ilikuwa ikiadhimishwa baada ya Ruge kumaliza mwaka mmoja toka umauti ulivyomkuta, na siku hiyo ilifanyika katika maeneo ya Kabareko kama huko mkoani Kagera. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo watu wengi wanakumbuka vitu vingi kutoka kwa Ruge Mutahaba. Nitataka kukusogeza navyo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Tunakumbuka kabisa kwamba Ruge Mutahaba alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds, na ameweza kufanya vitu vikubwa, yani wasanii wote wakubwa ambao unaofahamu wewe wamepita katika mikono ya Rugemalira Mutahaba, wengi walikuwa wanamfahamu kama Ruge. Amewashika mkono wasanii tofauti tofauti ambao tunawajua wana majina ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, wamepitia katika mikono ya marehemu Ruge Mutahaba. Sasa siku ya jana wasanii wengi waliweza kujitokeza na watu maarufu kwenda kuadhimisha mwaka mmoja toka Ruge alipotuondoka kule Kabareko kama mkoani Kagera. Moja kati ya watu ambao waliweza kujumuika katika hafla hiyo ya kuweza kumkumbuka Ruge Mutahaba ni pamoja na Nandy, au wengi wanamfahamu kama African Princess. Tunakumbuka kabisa kwamba the way ambavyo Nandy alikuwa ameshikwa mkono na Ruge Mutahaba katika career yake nzima katika muziki wake. Tunafahamu Nandy ni kati ya watu ambao walianzia kule THT. Tunafahamu kabisa kwamba mmiliki wa THT alikuwa ni Ruge Mutahaba, alimshika mkono Nandy na mpaka Nandy akawa amepata jina, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi, na Nandy aliweza kuunlock na kuweka wazi kwamba mwaka jana mwezi wa 3 kama sio wa 4, endapo mauti usingemkuta Ruge Mutahaba angekuwa ni mume wake ambaye angeweza kufunga naye ndoa, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu haikukamilika vizuri. Kwa hiyo leta wewe ni tuone kama labda Nandy atakuja kutambulisha mtu mwingine, lakini Nandy alitakiwa aolewe na Ruge Mutahaba. Sasa katika sherehe hiyo vitu vingi viliweza kuhappen, nadhani kusogeza navyo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo viliendelea katika sherehe hiyo ni pamoja na hotuba ambayo ilitolewa na watoto wake, na maanisha kina Mwachi Mutahaba pamoja na wadogo zake, ambapo walisema kwamba kiao kubwa kama familia ya Mutahaba ni kuja kutengeneza NGO ambayo itakuwa inakumbuka baadhi ya vitu ambavyo alivifanya Ruge Mutahaba katika game. Ikumbuka kabisa kwamba Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa ideas tofauti tofauti, alikuwa ni mtu ambaye anawaandalia milango vijana tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya kampeni ambazo alizianzisha Ruge Mutahaba ni pamoja na kampeni ya Kipepeo, ni pamoja na fursa ambayo ilikuwa ikitembea sambamba na Fiesta ndani ya mikoa ya Bongo Tanzania. Watu wengi wameweza kufunguka bongo zao kutokana na yale maarifa ambayo alikuwa akiyaacha au ambaye alikuwa akiyatoa Scofield au Jasiri Mwongoza Njia ambaye tunamfahamu kama Ruge Mutahaba, japo sasa hivi hatuko naye tena, lakini zile nasaha ambazo aliziacha hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania bado zinaendelea kuishi. Sasa moja kati ya peji ambazo zimeweza kupost issue tofauti tofauti katika mtandao wa Instagram ni peji moja kubwa imeweza kuposti picha ya Nandy akiwa kabrini kwenye kaburi la Ruge Mutahaba kule Kabareko kama mkoani Kagera, na akaandika hivi: sasa Bilinenga umemuagaje? Yani huyo anamaanisha kwamba amemuagaje Billnass, kwamba anaenda wapi, lakini kila mtu anafahamu kabisa kwamba hizi peji zimekuwa zinaleta utani mwingi kwenye vitu serious. Sasa nadhani kusogeze katika baadhi ya comment, alafu tukirudi nitakwambia ni kitu gani ambacho kiliendelea kuhappen kule mkoani Kagera. Nitazidi kukuambia kwamba ni vitu gani ambavyo viliendelea kule mkoani Kagera. Mtu ambaye anafahamika kama, sitaweza kumtaja jina, alisema kuweni makini nyinyi, mtamuabudu huyu mtu mpaka lini? Mwenzenu hana mpango na nyinyi, kwanza mawasiliano na dunia kashakata, yupo haila, piganieni maisha yenu. Huyu mwingine kasema wabongo bwana, kwa hiyo mlitaka asiende, angeonekana napo humu Insta ingekuwa baraa. Huyu mwingine kasema kwani akae bila mpenzi jamani, du, Anakula anashiba, anahitaji apunguze mafuta bana. Huyu mwingine kasema naenda kumwaga zilipendo. Huyu mwingine kasema anaenda kwa bosi. Huyu mwingine akasema anaenda kwa baba mlezi. Huyu mwingine kasema kwani Bilinenga kupita THT. Huyu mwingine kasema yani sitaweza kusoma hii comment. Huyu mwingine kasema hebu mwacheni Nandy Ruge kawaumiza wengi. Mwingine kasema Nandy ametisha. Huyu mwingine kasema kuaga kwingine kazi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka katika ukurasa huu ambao umeweza kuweka hiyo issue inayomhusu Nandy au wengi wanamfahamu kama African Princess akiwa katika kaburi la Ruge Mutahaba. Moja kati ya watu ambao waliweza kuungana na timu nzima ambayo ilienda kule Kabalecom kama mkoani Kagera ni pamoja na Mwijaku. Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ameshikwa mkono na Ruge Mutahaba pale baada ya Mwijaku kuhitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ruge Mutahaba aliweza kumshika mkono na kumuingiza kwenye tasnia nzima ya uigizaji, na ndo mtu ambaye alimfanya Mwijaku aweze kutumia jina la Mwijaku katika sanaa, kutokana kwamba Mwijaku alipenda atumie majina ambayo yana mwelekeo mzuri, lakini Ruge alimwambia kwamba jina Mwijaku ni jina la kipekee na ndio jina ambalo utastahili ulitumie katika sanaa yako ya uigizaji. Na mpaka this time around kila mtu anamfahamu Mwijaku kwa vile vitu ambavyo anavifanya ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hizo ni baadhi ya juhudi ambazo alizifanya mtu mzima Scofield, au wengi walikuwa wanamfahamu kama Ruge Mutahaba, jasiri mwongoza njia ambaye aliumaliza mwendo siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019. Ikumbuke kabisa kwamba baadhi ya watu ambao Ruge alikuwa nao karibu ni pamoja na Zamaradi Mketema ambaye ni mama watoto wake pia, na baadhi ya watu ambao walikuwa karibu na Ruge Mutahaba ni pamoja na wadau wengi ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao wako katika tasnia ya muziki na tasnia ya habari kwa ujumla. Ikumbuke kabisa kwamba miezi kadhaa baada ya Ruge kuwa ametuondoka, tuliweza kuwapoteza watu wengine ambao walikuwa ni mashuhuri ndani ya mwaka 2019 katika tasnia ya habari. Tunakumbuka kabisa kwamba tulimpoteza Ephraim Kibonde, mtangazaji maarufu, mtangazaji nguli, na 19 mwingine tuliweza kumpoteza Dr. Reginald Mengi, mmiliki wa makampuni ya IPP. Kwa hiyo mwaka huu tutaweza kuwakumbuka watu wote ambao wamekuwa na mchango mkubwa kabisa katika tasnia ya habari, katika tasnia ya burudani pia. Kati ya vitu tena ambavyo vimeweza kupostiwa kupitia katika peji tofauti tofauti, nataka nikusogeze na kitu ambacho kimeweza kupostiwa na peji ya Clouds ya Instagram, alafu nitakusogeza na baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kuhappen katika hafla hiyo ambayo ilifanyika kule mkoani Kagera, alafu tutaweza kwenda sawa kutokana na hichi ambacho kinaendelea kuhappen kule mkoani Kagera mpaka this time around.